Ni hitimisho la mafunzo ya siku 7 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika msitu wa hifadhi ya Isawima, ambapo mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Philemon Sengati ameahirisha mafunzo hayo ambayo yamechukua takribani siku 7 katika hifadhi hiyo. Hifadhi hiyo ilivamiwa na kuharibiwa na baadhi ya Watanzania waliuawa katika hifadhi hiyo kutokana tu na uvamizi ambao ulikuwa umetokea. Hii ni taarifa kutoka Kaliua katika msitu wa hifadhi ya Isawima.
Sisi ni Watanzania, sisi ndio walinzi, sisi ndio tunaotakiwa kuhakikisha kwamba Tanzania ni salama. Ili tuweze kuhakikisha Tanzania ni salama, lazima tufanye mazoezi. Kulingana na hali ya siku hizi, maadui wamekuwa wa aina mbalimbali. Eneo tunalofanyia mazoezi ni la msitu, kwa hiyo tunaita mapigano maalum, special operation. Kwa hiyo tunajifunza vile vile namna kuendesha operation za misitu. Hilo vile vile ni lengo la zoezi hili.
Mmefanya mazoezi si tu ya kitaifa, ni ya kimataifa. Hongereni sana. Binafsi nimeguswa sana na weledi, ujuzi, commitment kubwa. Tulikaa na kufikiria pori la Isawima yafanyike mazoezi, na kweli yamefanyika kwa kiwango kikubwa sana kwa ridhaa ya hawa wadau. Nimestajabishwa sana na umahiri, weledi, ujuzi mkubwa uliooneshwa. Endeleeni kusimamia hili tunu ya taifa letu. Ndugu zangu, hakuna mbadala wa amani linapokuja swala la maendeleo. Hakuna mbadala wa amani linapokuja swala la ustawi.
Naomba Mungu alete mema, amani tawale. Naomba Mungu alete mema, amani tawale. Tazama na kule Kongo, tazama na kwa Sudani wewe. Wewe kambali kambale, wewe kambale kambale, wewe naipenda mpaka nalia, naipenda mpaka nalia wewe. Naomba Mungu alete mema, amani tawale. Naomba Mungu alete mema, amani tawale. Mama Jojo, mama Jojo, mama Jojo, mama Jojo. Kambale, kambale.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripota wako kutoka Tabora ni mimi Malongo Mbeho. Usiache kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.